أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بفضل الله، بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. والصلاة والسلام الأتمان الأكملان المتلازمان على خير ولد عدنان، سيدنا وحبيبنا وعظيمنا ومصطفانا قدوتنا وهادينا إلى ربنا حبيب الله العالمين بالقاسم سيدنا محمد صلى الله عليه وعلى آله الطيبين الطاهرين، ورضي الله تعالى عن صحابته البررة المتقين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وفقها في الدين والحقنا بالصالحين. افتح علينا بالحق فأنت خير الفاتحين. اجعلنا هداة مهتدين غير ضالين ولا مضلين. سلما لأوليائك وعدوا لأعدائك. نحب بحبك من أحبك ونعادي بعداوتك من خالفك. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ndugu zangu wapendwa watazamaji, bidayatan tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala tukubalie ibada zetu za som na qiyam na qiraa na baki ya mambo mema ambayo kwamba tunayafanya katika mwezi mtukufu huu wa Ramadhani. Thaniyan, tunamuomba Mola subhanahu wa ta'ala awanusuru ndugu zetu wa Gaza, awaondolee mtihani ambao kwamba umeukuta ndugu zetu wa Gaza, awape faraja ya haraka ndugu zetu wa Gaza kwa baraka ya mwezi mtukufu huu wa Ramadhani na kwa baraka ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Innahu ala dhalika qadir wa bil ijabati jadir. Tukiendelea na darsa yetu ya Matnul Aqidati wat Tauhid, leo tukiwa katika qismu ya sunna. Katika kikao ambacho kwamba kimetangulia tulisoma kuhusiana na hadith mutawatir na tukaeleza ni nini maana ya hadithi mutawatir. Tukaeleza kuna taarifi ile ambayo kwamba iliyoelezwa na ulamaul mustalah, lakini kuna taarifi hii ni ya Maulana Hujjatul Islam wal Muslimin Sayyidi al-Imam al-Allama Hassan bin Ali As-Saggaf, ambayo kwamba ni taarifi inayosema hadith mutawatir awwaluha alqismu alladhi tawatara ay ma rawahu jam'uhum bila mira wa qasduna bil jam'i kullu alfiraqi min ghairi ma ta'assubin litartaqi. Ni hadithi ambayo kwamba firaqi zote za Kiislamu zimekubaliana kuikubali hadithi hii. Na fi bidayati al-amri, mwanzo kabisa, hii ni taarifi ilinipaga shida. Kwa nini Maulana ameweka taarifi hii? Kwa nini Maulana amechagua taarifi kama hii? Lakini kisha baada yake ishkali hii ikaja kuondoka na nikasikia furaha sana ilipotoka chapa hii ya Matnu Aqidati wa Tauhid ambayo kwamba tunaitumia sasa hivi, ambayo kwamba imewekwa hizi taaliq. Katika taaliqati alipoweka maneno yale ya Imamu Shafi'i rahimahullahu ta'ala ambayo kwamba yapo katika kitabu chake Ar-Risala, na yale maneno yake ambayo kwamba yako katika Juma'ul Ilmi, alipoarifisha hadithi mutawatir kwamba huwa alhadithu almujtama'u alayhi. Allahu akbar, huwa alhadithu almujtama'u alayhi. Kwa hiyo taarifi hii ni ya alimamu Shafi'i rahimahullahu ta'ala yatabikiana na ile ambayo kwamba yaeleza Maulana. Lakini pia wako ulama wa madhahib zingine kama Mu'tazila, al-Imam Wasil bin Ata. Al-Imam Wasil bin Ata pia taarifi yake ya hadith mutawatir huwa alhadith almujtama'u alayhi. Kwa Wasil bin Ata, ya al-Imam Shafi'i, ya Maulana al-Imam Hasan bin Ali As-Saggaf na aima wengine, utaona kwamba ni taarifi ambayo kwamba iko na mashiko, kinyume na huko watu watatu, watu wanne, watu kadha wa kadha. Yani ni ijtihadati ambazo kwamba ukifanya utafiti hasa zimetoka wapi, mashiko yake nini, unakuta upate. Yaqulu almuallifu hafidhahu Allah ta'ala wa nafa'ana Allah bihi wa bi'ulumihi fi ad-darain amin.
Thani min aqsami sunnati, na kigawanyo cha pili katika vigawanyo vya sunna, ahadithul ahadi, ni hadithi za ahad, yani hadithi ambazo kwamba zimepokelewa na mtu mmoja mmoja. Ni nini maana ya hadith ahad? Wa hiya allati, ni zile ambazo kwamba lam tablugh hadda tawaturi wal qat'i, ni zile hadithi ambazo kwamba hazijafikia katika daraja ya hadith mutawatir, hazijafikia katika daraja ya kukatiwa shauri kwamba ni hivi. Wa hiya allati lam tablugh hadda tawaturi wal qat'i, maana yake hadith hasan, hadith hasan lidhatihi, hasan lighairihi, sahih lidhatihi, sahih lighairihi, zote hizo bado zinazunguka katika mzunguko wa hadith ahad. Kwa hivyo lam tablugh hadda tawaturi wal qat'i bal tufidu dhanna, bali hadithi kama hizo zinafidisha dhanna, yani sio dhana hii ambayo kwamba tunaijua sisi, ni dhana ile ya kiusuli. Dhana ya kiusuli ni kwamba twahukumu sisi kupitia nasi fulani, lakini la naqulu annana hakamna bilhaqi fi dhahiri wal batin. Shufت? Yani tuhukumu kupitia nasu hii, lakini hatusemi la kwamba hii ndo ilivyo hivi dhahiri yake na batini yake, la. Tuhukumu kupitia nasi ahad, lakini naqulu annana hakamna bilhaqi fi dhahir, amma fi albatin Allahu a'lam. Bal tufidu dhann. Wa hadhihi la tujibu ilman, na hadithi kama hizi ambazo kwamba ni ahad hazipasishi ilmu, yani hazipasishi sisi kukata shauri kwamba ndo hivi. Wa in ihtafat bilqara'in, hata kama zikizungukwa na qara'in. Qara'in ni viashiria ambavyo kwamba vinaashiria usahihi na usawa wa hiyo habari. Wa in ihtafat bilqara'in, hata kama hizo hadithi zikizungukwa na qara'in. Qara'in kama tulivyonena ni viashiria ambavyo kwamba viashiria kwamba habari hii ni sahihi. Ulama usul watutolea mfano, mathalan tumeketi hapa, mara akatoka mtu kutoka katika nyumba mathalan ya jirani huko nyuma, akaja yuwakimbia, jamaa moto moto huko, nyumba inaungua moto. Kwanza huyo, hiyo ni khabar, ni hadha khabarun ahad, hii ni habari ya mtu mmoja, sah. Kisha baada ya yule mara akaja tena kijana, jamaa moto moto, nyumba yetu yaungua, nyumba yetu yaungua. Hii ni karina sasa, hii ni karina ya kwanza. Mara akaja tena binti, oh jamaa moto moto, nyumba yetu yaungua. Hiyo mtu wa pili, hizo karina tena. Mara akaja baba, jamaa moto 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 moto, nyumba yaungua. Mara akaja kazini yao pia, sawa, jamaa moto moto. Kulikuwa na anti yao pia akaja, jamaa moto, nyumba yetu yaungua. Sasa habari hii ni khabarun ahad fi bidayati al-amr. Hii ni habari ambayo kwamba imetolewa na mtu mmoja, lakini hawa watu wanne watano ambao kwamba waliokuja kueleza habari ile ile ambayo kwamba aloeleza ile mtu wa kwanza, hizi ndio huitwa karina. Kwa hivyo tutasema hadha khabarun ahad, habari hii ni ahad, walakinahu muhtafun bilqara'in au walakin ihtafat bihi alqara'in. Habari hii ni ya mtu mmoja, lakini imezungukwa na nini? Na qara'in, na viashiria ambavyo kwamba viashiria ukweli wa habari kama hiyo. Kwa hivyo asema hadithi mutawatir hata kama ikizungukwa na qara'in la tujibu ilman. Kwa sababu gani? Yawezekana hawa jamaa wamepanga tu. Inawezekana mfano nini? Inawezekana wamepanga tu. Inawezekana kama filamu. Ushaona kwenye filamu wakuta mtu mmoja aje kule asema kitu fulani, wampangana toban. Wewe ukitoka kisha atatoka fulani, kisha atatoka fulani, kisha atatoka fulani. Ni khabar muhtaf bil qara'in. Lakini je, ni ukweli? Hapana, kwa sababu wampangana hawa. Kwa hivyo inawezekana kwamba hii habari kwamba kuna moto kule, hakuna moto wote, ni watu tu wampanga. Awezekana mathala mtu amewasha kitu mathalan kifaa fulani cha toa moto, akatoka dirishani, mkichungulia hivi muona ni moto, kumbe hakuna moto, ni mambo ya mipango tu. Kwa Hivyo ndo akasema khabar ahad hata kama ikizungukwa na qara'in hiyo la yujibu ilman. Wal khabaru almuhtafu bil qara'in, na khabari ambayo kwamba iliyozungukwa na karina hizo, kad yakunu kadhiban ahyanan, mara nyingine inaweza kuwa ni urongo. Ni kama hivyo tulivyonena, ezeka hawa watu wampangana mipango tu. Katika hasha namba 8 iwasema qala al-Imam al-Ghazali fi al-Mustasfa, asema al-Imam al-Ghazali katika kitabu chake al-Mustasfa sahifa ya 108 mpaka 109, asema amma idha qtaranat bihi ay khabaru al-ahad, ama khabaru al-ahad ikikutana, ushaona, yani ikikutana na khabaru al-ahad qarainu, hizo karina zikikutana na khabaru al-ahad, khabari ya mtu, yani riwaya mathalan iliyopokelewa na mtu mmoja ama wawili, ikikutana na karina, viashiria ambavyo kwamba ushaona tadullu, vinajulisha ala tasdiq, juu ya kusadikisha hiyo habari, fahadha yajuzu an takhtalifa fihi alwaqa'i, habari kama hii yawezekana yakatofautiana ndani yake matukio, wal ashkhasu, na watu. Yani yawezekana khabar muhtafu bil qara'in, lakini khabari ni hivi, yani tumeelezwa hivi, ukienda uhalisia utukio kumbe sio vile mlivyoelezwa. Nasema yawezekana. Au huyu aweza kutuambia hivi, mara akaja mwingine akatuambia si hivyo, ilikuwa ni hivi. Kwa hivyo asema fahadha yajuzu an takhtalifa fihi alwaqai wal ashkhas. Kisha akanena wa ankara alqadhi dhalika, na al-Imam al-Qadhi Abu Bakar al-Baqillani amelipinga hilo. Eleza al-Qadhi yani Abu Bakar al-Baqillani, walam yaltafit ila al-qara'in, wala hakuzigeukia kabisa qara'in, yani yeye vile viashiria vinavyojulisha ukweli wa khabarul ahad asema yeye hakuvizingatia kabisa. Walam yaj'al laha atharan, wala hakuvifanya kwamba vina athari yoyote katika kuthibitisha habari. Yeye haelewi kabisa mambo hayo, hataki, hayakubali manake. Kisha akanena wa hadha ghairu mardhiyin, na huu mrengo wa Imam al-Qadhi Abu Bakar al-Baqillani si wenye kuridhiwa. Kwa sababu gani? Sema lianna mujarrad al-ikhbari, kwa sababu ile mujarrad wa kueleza kitu yajuzu an yuritha al-ilma, kule kuelezea ile nafsi ya kuelezea kitu tu kunaweza kukatuletea athari ya ilmu, kunaweza kukatupa sisi ilmu inda kathrati al-mukhbirin, wakati wa kuwako wingi wanaotoa habari kama hiyo. Inda kathrati almukhbirin, wakati wanapokuwa waliotoa habari hiyo ni wingi. Wa in lam takun qarina, ushaona, hata kama ikiwa hakuna karina yoyote, yani hakuna kiishiria chochote, lakini tu huyu ankuja akatuambia hivi, yule antoka huko akaja akatuambia hivi, yani huyu antoka Ngolomboto ametueleza kitu hicho hicho, huyu antoka kule, yani watu wametoka sehemu tofauti tofauti wakaja akatoa habari moja. Tuko vizuri sana, yani kwa namna ambayo kwamba unaona kabisa hakuna ishara ya kwamba ni mipango hii. Asema hiyo yawezekana ikawa ni kitu ambacho kwamba chenye kutupa sisi asilimia kubwa ya kukiamini kile kitu. Walam yaj'al la afwan wa in lam takun qarina wa mujarradu alqara'in aidan, na zile viashiria tu ambavyo kwamba vya ashiria ukweli ile habari, qad yurithu alilm, mara nyingine huenda vikaturithisha nini, vikatupa sisi ilmu, yani vikatupa sisi asilimia 100% ya kuwa kwamba hiki kitu ni sawa. Qad. Kisha akanena mpaka aliposema sema walakin, hapa sasa kwa makini hapa, wala umeona hiyo ibara imeboldiwa, so maana ni ibara muhimu. Walakin, lakini qad jarrabna kathiran, tumejaribu mara nyingi, mimma taqadnahu jazman, kitu ambacho kwamba tulikiitakidi kwamba kwa kukata kabisa ni hivi.
Biqauli wahidi, kutumia kauli ya mtu mmoja, ma qaraini ahwalihi, pamoja na karina za hali zake, pamoja na viashiria vya kuashiria ukweli wa habari ile. Tukawezane. Thumma nkashafa annahu kana talbisan, kisha baada yake ikatufunukia kwamba ulikuwa ni udanganyifu. Hadha kalamun muhimun jidda fi hadha albab, maneno muhimu sana katika mlango huu. Al-Imamu Al-Ghazali rahimahullahu ta'ala, baada ya maelezo haya mwanzo akasema, walakin qad jarrabna kathiran mimma i'taqadnahu jazman biqawli alwahid, lakini tumejaribu mara nyingi kitu ambacho kwamba tulikiitakidi kwamba kukukata ni hivi kwa kutumia kauli alwahid, kauli mtu mmoja, lakini asema oh, baada ya muda bwana tutaja kushtuka, kumbe ulikuwa ni udanganyifu. Thumma nkashafa annahu kana talbisa. Wa dhakara hunaka, na huko katika kitabu chake Al-Mustasfa ametaja, wa hususan hasasa baada hadha, baada ya maneno haya, fi mas'alati, katika mas'ala, idha qaddarna intifaa alqara'in, tukikadiria kwamba qarina haziko. Ametaja nini? Kalama nafisan, maneno mazuri jidda, mazuri sana. Falyarji ilaihi, basi na yarejelee hayo maneno huko katika kitabu cha Al-Mustasfa. Man shaa tawassua, mtu ambaye kwamba yuwataka kujikunjua na kujipanua katika maarifa. Kwa hivyo asema wal khabaru almuhtafu bil qara'in qad yakunu kadhiban, huenda ikawa ni urongo ahyana, mara nyingi. Hapa hata ni nukuu maneno mazuri kutoka katika kitabu Dafu Shubahi Tashbihi bi Akufi Tanzihi cha al-Imam Ibn al-Jawzi rahimahullah ta'ala, kizungumzia masala haya ya khabar ahadi, asema Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Asema thumma, kisha la tanfa'u thiqatu ruwati, haunufaishi ule ukweli na uaminiwa wa wapokezi, idha kana almatnu mustahilan, pindi ikiwa ile matni ni mustahil. Asema mathalan hadithi nkuja ni hivi, lakini ile matni tukiisoma, ile matini ya hadithi yatuonyesha kwamba ni kitu ambacho kwamba hakiwezekani. Tuko vizuri sana, na tutatoa mifano taban, tutatoa tu tuasheresha tu maneno ya Imam, kisha tukiendelea tutatoa mifano. Asema matni ni kitu ambacho kwamba hakiwezekani. Asema hata kama ukweli wale watu waliotupa ile habari na ukweli, asema hakunufaishi. Le, kwa nini? Asema waswara hadha, na riwaya ama habari kama hii huwa kama lau akhbarana jama'atun min almuaddalin, ni kama vile mfano grupu la watu waaminiwa waje watuambie bi anna jamal albazari, kwamba ngamia wa muuza nguo dakhala fi khurmi ibratil khayati, aliingia katika tundu la sindano ya mshona nguo. Kwamba bwana, kuna fundi fulani wamjua yule? Ndiyo. Bwana, na yule bwana Musa pale yuuza nguo mjua? Ndiyo. Bwana yule ngamia wake bwana leo ankwenda pale sehemu yake ya kushona nguo, do akaingia katika ile shindano kwenye tundu la shindano bwana. Mkweli ni waaminiwa, ni mtu tumwamini na ni grupu la watu 10, 15 wote kweli bwana, kweli hata milioni, hata milioni. Asema fa innahu, hakika mambo yalivyo, la hukma lisidqi ruwati, hatuwezi kuwapa kutoa hukumu kwa sababu ya ukweli wa hawa watu waliotuambia, maastihalati khabarihim, pamoja na umuhali wa hii habari yao. Asema hatuwezi kunena, lakini hawa jamaa bwana si watu warongo bwana, hatujawahi kuwajaribu kabisa urongo hawa, habari zao zote huwa ni ukweli. Kwa hivyo inawezekana kweli bwana yule ngamia fanya nini, ampiza katika tundu la sindano. Hakuna. Wa min al-ahadi, Maulana asema na katika hadithi ahad, ma wasala li unasin duna akharin, ziko riwaya ambazo kwamba ziliwafikia watu fulani kinyume na watu wengine, hazikuwafikia watu wengine. Hatuneni kwamba tabiina na sisi huku, hapana. Sahaba wenyewe kuna riwaya zingine ziliwafikia baadhi ya masahaba, zingine hazikuwafikia.
Tena kibaru sahaba, kama tulivyoona mfano katika kikao kilichopita kina Sayyiduna Umar na mfano wao, kama huwa maalumun, kama inavyofahamika. Hashia asema qala adh-Dhahabi fi tarikh al-Islam, ameeleza al-Imam adh-Dhahabi katika kitabu chake Tarikh al-Islam mujallad wa 3 sahifa ya 355. Qala Abdurrahman ibn Mahdi, asema al-Allama Abdurrahman bin Mahdi maarufu hadha, sami'tu Malikan yaqul, nilimsikia al-Imam Malik yasema at-tawqitu fi al-mashi ala al-khuffayn bid'ah, kuweka muda katika kufuta kwenye hofu mbili ni kitu ambacho kwamba ni bid'a, hakimu. Tunajua sisi kwamba mtu mkazi wa mji yuwafuta muda kadhaa, msafiri ana muda wake. Al-Imamu Malik anasema la, hiyo ni bid'a. Qult, nimenena Dhahabi, qad sahha tawqit, ziko riwaya ambazo kwamba zimeswihi kutuwekea muda maalum wa kupukusa katika hofu mbili. Asema walakin, lakini lam yablugh Malikan dhalik, hilo halikumfikia Malik. Yani hiyo riwaya ambayo kwamba yaweka muda maalum, yaweka limit ya kupukusa katika khufain, kwa mkazi wa mji ni kadha, kwa msafiri ni kadha, asema hiyo haikumfikia Malik. Bila shaka wala raib, hadithi ni ahad. Sasa hadithi hii kaifa yujibu alilm? Asema wayajibu fahsu hadha alqism min as-sunnah ay al-ahad, na ni wajibu, wayajibu na yapasa, yani ni wajibu fahsu hadha alqism min as-sunnah, kuchunguza kwa undani kabisa kigawanyo hiki katika sunna, ay al-ahad, hadithi hizi ahad, wanadharu fihi, na kutizama ndani yake, kufanya utafiti ndani yake, sawa ma kana minhu fi sahihaini au fi ghairihima, ni sawa sawa, yani huko kufanya uchunguzi na kutizama kiundani kabisa hizo riwaya za ahad, asema ni wajib sawa sawa zile riwaya ambazo kwamba ziko katika sahihain au fi ghairihima, au riwaya ambazo kwamba ziko nje sahihain. Sawa la? Yani hakuna zile dhana ya kwamba hadithi zote zilizoko katika Sahihu al-Bukhari ni sahihi. La, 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 hakuna kitu kama hicho. Hadithul ahadi ni ahadi tu, iwe katika Bukhari, iwe katika Muslim, iwe katika As-Sunanul Arba'a, iwe katika Masanid, iwe katika Maajim, iwe katika Sahih Ibn Hibban, kadha kadha, zote ni lazima zifanyiwe fahsi, zote ni lazima zifanyiwe bahthi ya kisawasawa, khasatan zile riwaya ambazo kwamba zahusiana na masala ya i'tiqad. Sahif katika hasha nambari 10 yasema qala al-Imam an-Nawawi rahimahullah ta'ala fi sharh sahih Muslim, amesema al-Imam an-Nawawi rahimahullah ta'ala katika kitabu chake Sharh Sahih Muslim mujallad wa kwanza sahifa ya 131, na hiki ni katika vitabu muhimu sana katika shuruhi za hadithi muhimu sana ambazo kwamba talibul ilmi hafai kuzikosa ni hii Sharh Sahih Muslim ya al-Imam an-Nawawi rahimahullah ta'ala. Sema wa dhahaba ba'd al-muhaddithina, na wameenda baadhi ya muhaddithin, ila anna al-ahad allati fi sahih al-Bukhari, wameenda kusema, yani wameenda mpaka wakafikia kusema kwamba zile ahad ambazo kwamba ziko katika Sahih al-Bukhari au Sahih Muslimin, au zile ahad ambazo kwamba ziko katika Sahih Muslim, tufidu al-ilma, zafidisha ilm, duna ghairiha, kinyume na zinginezo, min al-ahadi, katika ahad. Yani baadhi ya muhadithina wamesema ahadi zilizoko katika Sahihain tufidu al-ilm, kinyume na ahadi zile ambazo kwamba ziko labda katika Sunan Tirmidhi, Ibn Majah, An-Nasa'i, Ad-Darimi na katika masanid mathalan Musnad Ahmad bin Hanbal na mfano wake. وقد قدمنا هذا القول، النووي رحمة الله عليه asema وقد قدمنا هذا القول, na hakika tumetanguliza kauli hii, wa ibtalahu, na tumebainisha ubatilifu wake, fil fusul, katika fusuli ambazo kwamba zimepita.
Muona maneno haya si maneno yangu. Al-Imamu Nawawi asema kauli hii ni batil, kunena kwamba ahadi ambazo kwamba ziko katika sahihain tufidu al-ilma, asema la, batil. Thumma qala ba'da dhalika biastur, kisha Al-Imamu Nawawi baada ya maneno hayo kwa mistari kadhaa akasema wa amma man qala yujibu al-ilma, ama yule mtu ambaye kwamba alosema kwamba yapasisha ilmu, khabarul wahid, yani khabari ya mtu mmoja iliyoko katika Bukhari ya Muslim, fahuwa mukabiru lilhisi, mtu huyo anapinga uhalisia ulivyo. Yani mtu huyo kitu kilichompelekea hivyo au mtu huyo kusema hivyo ni mtu kupinga uhalisia wa mambo yalivyo. Wa kaifa yahsulu alilmu, na vipi itapatikana ilmu kupitia habari ya mtu mmoja? Wahtimalu alghalati walwahmi walkadhibi wa ghairi dhalika mutatarriqun ilayhi. Wahtimalu alghalati, na kuwezekana kuwa ni kosa amelifanya hilo, walwahmi, zikawa shaka zimemwingia ndani yake, walkadhib, na kuwezekana kwamba ni urongo, wa ghairi dhalik, na mengineyo sio kuwa mutatarriqun ilayhi, ni yenye kuingia katika habari ya mtu mmoja. Wallahu a'lam, Mwenyezi Mungu ajua zaidi. Yani asema vipi habari ya mtu mmoja yaweza kupasisha ilmu? Yani ukisema kitu hiki chapasisha ilmu, maana yake ni khabar, yani ni wajibu sisi tuamini habari kama hii na tukate shauri 100% kwamba ni hivi. Alimamu Nawawi asema vipi habari ya mtu mmoja itatupa ilmu hali ya kuwa mtu huyo mmoja awezekana amekosea, awezekana amedhania dhana zake zimemkhini, awezekana ni urongo hasa, na haya yote yamekutwa katika baadhi ya riwaya. Twakuta sisi baadhi ya riwaya mathalan katika Sahih Muslim, mathalan Ibn Umar radhiallahu ta'ala anhuma wa ardhahuma na Sayyiduna Umar wamesema kwamba innal mayyita la yu'adhabu bibukai ahlihi alayhi, wanena kwamba walitoa habari ya kwamba maiti yuadhibiwa kwa watu wake kumlilia, yani mtu akilia yule maiti kule yuadhibiwa. Khabar wahid hadha ni ahad. Habari kama hiyo ikamsikilia ikamfikia Ummul Mu'minin Aisha radhiyallahu ta'ala anha wa ardaha. Habari kama hiyo ilipomfikia Ummul Mu'minin Aisha kwamba Ibn Umar ahadithia watu huko kwamba innal mayyita la yu'adhabu bibukai ahlihi alayhi. Ummul Mu'minin Aisha akasikiliza ile maneno kisha akasema yarhamullahu Aba Abdirrahman ama innahu lam yakdhib walakinahu akhta au nasiya innama marra Rasulullahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam ala yahudiyatin yubka alayha faqal innahum layabkuna alayha wa innaha latu'adhabu fi qabriha hasbukum kitabullah wala taziru waziratun wizra ukhra. Ummul Mu'minin akasema yarhamullahu Aba Abdirrahman, Mwenyezi Mungu amrahamu Aba Abdirrahman, yani Ibn Umar. Asema ama innahu, ama yeye lam yakdhib, hakusema urongo, kwa hiyo habari aliyoelezea, walakinahu akhtaa, lakini yeye takuwa ankosea au nasi au amesahau. Ndio tunakuja sasa katika maneno ya Imamu Nawawi, kaifa yujibu alilma ay khabar wahid واحتمال الغلط والوهم والكذب متطرق إليه. Ummul Mu'minin atuthibitisha kwamba Ibn Umar hapa akhta, ima amekosea au nasi au amesahau. Asema Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam hajapatapo kuhadithia hivyo kabisa. Mtume alinena vipi sasa? Asema innama marra Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, uhalisia ni ulivyo ni kwamba Mtume alipita ala yahudiyatin, kumpitia Myahudi fulani, mwanamke wa Kiyahudi, yubka alaiha, ambaye kwamba watu wake wanamlilia. Faqal, Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akanena, innahum la yabkuna alaiha, hawa watu wamlilia huyu mwanamke, yani ndugu yao jamaa yao ankufa, so wamlilia. Wa innaha la tu'adhabu fi qabriha, lakini uhalisia ulivyo huyu mwanamke yuadhibiwa katika kabri yake. Al-Imamu Nawawi rahmatullahi alayhi Katika kuelezea hadithi hii katika Sharh Sahihi Muslim anena kwamba hawa wamlilia kwa vile jamaa yao wamekufa, walakinaha tuadhabu fi qabriha la bibukaihim alaiha. An-Nawawi asema huyu huadhibiwe katika kabri yake sio kwa sababu ya hawa jamaa kumlilia, liajli kufriha, yuadhibiwa kwa sababu ya ukafiri wake, sio kwa sababu ya kufanya ya kuliliwa. Kwa hivyo asema Mtume alipita kwa mwanamke wa Kiyahudi akiwa aliliwa na jamaa zake akisema innahum la yabkuna alaiha wa innaha la tuadhabu fi qabriha. Ummul Mu'minin Aisha akairadi habari hii akasema hasbukum kitabullah, cha kutosha ninyi kitabu cha Mwenyezi Mungu. Vipi? Wala taziru waziratun wizra ukhra. Mwenyezi Mungu kashawaambia kwamba nafsi haiwezi kubeba mzigo au madhambi ya nafsi nyingine. Kwa nini nyinyi huyu mbebeshe madhambi ya watu wengine, nyinyi mseme kwamba huyu adhibiwa? Kwa hivyo umeona masala ya khabar wahid kwamba kusema khabar wahid yujibu alilma la. Wallahu alam. Kisha akaeleza, akaendelea kusema kutilia mkazo hii nukta ya kwamba khabarul wahid, zile riwaya ahad hata kama ambazo kwamba ziko katika sahihain lazima zifanyiwe fahs, lazima zifanyiwe uchunguzi wa kielimu. Kutilia mkazo hili wanena Maulana, wasarraha al-Hakim fi awail al-Mustadrak, na al-Imam al-Hakim rahmatullahi alayhi, al-Imam al-Hakim an-Naisaburi ameweka wazi kabisa mwanzo wa kitabu chake al-Mustadrak ala sahihain, ameeleza kwamba bi anna ahadith as-sahihain, kwamba hadithi za sahihain, yani hadithi zilizoko katika Bukhari. Wasarraha al-Hakim fi awail al-Mustadrak bi anna ahadith as-sahihain, kwamba hadithi za sahihain, yani hadithi zilizoko katika Bukhari na Muslim, baadhaha, baadhi yake, la yakhlu min illa, baadhi yake hazikosi illa, yani ziko baadhi ya hadithi katika sahihain ma'lula, ziko na illa. Na tukisema hadithi iko na illa, maana yake ni katika vitu vinavyotufanya sisi tudhoofishe hadithi kama hiyo. Faqal, akanena al-Imam al-Hakim, waqad sa'alani, wa hadha kalamun muhimun jiddan jiddan jiddan, haya ni maneno muhimu sana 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 kwa talabatul ilm. Hadha kalamun yanbaghi an yuktaba bimidadi dhahab, haya ni maneno ambayo kwamba yastahiki kuandikwa kwa wino wa dhahabu. Hadha alkalam yastahiqu an yuktaba bimidadi dhahabi wa yu'allaqa fi judrani almadaris walmarakis waljamiat. Haya maneno yafaa yaandikwe kwa wino wa dhahabu na yaangikwe katika kuta za nini? Za marakis. Asemaje Imam al-Hakim? Asema waqad sa'alani jama'atun, hakika wameniomba mimi jamaa, min a'yani ahli alilmi, katika watu wakubwa wa watu wa ilmu, yani katika watu wazito katika wasomi, bihadhihi almadina, katika mji hunu, wa ghairiha, na miji mingine isiyokuwa hunu. An ajmaa kitaban, wameniomba nikusanye kitab, yashtamilu ala alahadithi almarwiyati, ambacho kwamba kitakusanya hadithi zilizopokelewa, biasanida, kupitia sanad ambazo kwamba yahtaju Muhammad ibn Ismail, atolea hoja sanadi kama hizo Muhammad ibn Ismail, Muhammad ibn Ismail ay al-Bukhari. Yani wameniomba nikusanye kitabu ambacho kwamba kitakuwa na hadithi ambazo kwamba sanadi zake pia al-Imam al-Bukhari yuwazitegemea, wa Muslim ibn al-Hajjaj bimithliha, na hadithi ambazo kwamba zitakuwa na sanadi ambazo kwamba al-Imam Muslim atolea ushahidi wa sanadi za mfano wake. Hili ndio ombi la jamaa. Sasa al-Imam al-Hakim asemaje? Asema idh la sabila ila ikhraji ma la illata lahu. Allahu akbar. Asema hilo siwezi kulifanya. Kwa sababu gani? Yani siwezi kukusanya kitabu ambacho kwamba chenye hadithi ambazo kwamba hazina matatizo. Asema idh la sabila, kwa sababu hakuna namna, ila ikhraji ma la illata lahu, kutoa kitabu ambacho kwamba Chenye riwaya zilizopokelewa hazina illa. Asema fa innahuma, hapa sasa rakizi sana talibul ilmi hapa. Asema fa innahuma, hakika hawa wawili alimamu al-Bukhari na Muslim, rahimahumallah, Mwenyezi Mungu awarahamu, lam yad'iya dhalika li anfusihima, hawakulidai hilo kwa nafsi zao. Allahu akbar, Allahu akbar. Asema hilo la kusema ati kwamba Bukhari na Muslim riwaya zao hazina illa, asema lam yad'iya dhalika li anfusihima, hawakulidai hilo kwamba jamaa, hivi vitabu vyetu bwana ni vitabu sahihi kabisa, havina illa, ndivyo vitabu sahihi kabisa baada ya kitabu cha Mwenyezi Mungu. Asema lam yad'iya dhalika, hawakulidai hilo. Na mtu yoyote ambaye kwamba mwenye harufu au mwenye harufu ya ilmu, ambaye hatusemi wasomi wakubwa wa ilmu alhadithi wa riwaya wal jarh wa ta'dil, haya mambo mengine, mtu yoyote ambaye kwamba mwenye harufu ya ilmu ya hadithi hii afahamu kwamba habari ya kwamba hadithi zilizoko katika sahihaini zote ni sahihi, aloianza kuipigia kampeni nani? Ni al-Imam Ibn Salah rahmatullahi alayhi. Na al-Imam Ibn Salah kama tulivyoweka wazi katika baadhi ya vikao kwamba wako baadhi almuhaddithina wasema la, lam yakun muhaddithan walakinahu kana mustalahiyan. Wanena baadhi yao kwamba la, al-Imam Ibn Salah hakuwa muhaddith bimaana al-kalima, lakini alikuwa ni mtu wa mustalahi tu. Na mtu kuwa ni mbobezi katika ilmu mustalah al-hadithi na kuwa katika muhadithina ni vitu viwili tofauti. Mathalan tuweza kuambiwa al-Imam mathalan katika maulama wa karibuni kwamba mathalan al-Allama Abdul Fattah Abu Ghudda, kwamba la, huyu ni mtu hodari katika mustalah al-hadith, lakinahu lam yakun muhaddithan, yani hakufanya kazi ya takhrij na naqdul ahadith kadha wa kadha. Sasa Ibn Salah ndio mtu ambaye kwamba alianza kupigia kampeni hiyo, na sisi tushaweka wazi katika vikao kwamba la, ulamai wampinga madai hayo kabla ya Ibn Salah na baada yake. Fuhulul ulama, fuhulul muhaddithin wamepinga madai haya Ibn Salah. Sasa la maajabu ni kuja kumuona mtu ambaye kwamba yuadhaniwa kwamba ni katika watu wa ilmu, sema la, kwa nini nyinyi mwampinga Ibn Salah? Ibn Salah hiyo mtetea Bukhari na Muslim, nyinyi mwampinga kina nani? Nyinyi mmetoa wapi haya? Tuambia baba, sisi sio watu wa mwanzo, wako muhadithuna kabla Ibn Salah na baada yake walompinga. Kwa hivyo fa innahuma rahimahumullah lam yad'iya dhalika li anfusihim waqad kharraja jama'atun min ulama'i asrihima, na hakika walitoa jamaa grupu la ulama katika ulamai wa zama za Bukhari na Muslim, wa man ba'dahuma, na waloko baada ya Bukhari na Muslim, alaihima, juu yao, yani juu hizo Bukhari na Muslim, ahaditha walizitoa hadithi qad akhrajaha, ambazo kwamba wao Bukhari na Muslim wamezipokea, wa hiya ma'lula, aliyokuwa zina illa. Allahu akbar, Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Asema liko grupu la ulama katika ulama wa asri za Bukhari na Muslim na baada yao, ambao kwamba walitunda hadithi katika Bukhari na Muslim na wakanena la, hadithi ni ma'lul, hadithi ni ma'lul, hadithi ni ma'lul. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Na atatabu wal ilzamat ya al-Imam ad-Daraqutni haiko mbali na sisi, na watu wengi taban waifahamu tu atatabu wal ilzamat ya Daraqutni, ambayo kwamba nafuatilia baadhi ya riwaya za sahihain akaeleza la, hii ni ma'lul, hii ni ma'lul, lakini ziko vitabu vingi baada ya Daraqutni na kabla yake. Hata taban Sheikh la mashekhe letu muhaddithu asrihi al-Allama Sayyidi Abdullah bin Siddiq al-Ghumari ana kitabu chake ambacho kwamba ameelezea hadithi ambazo kwamba shadha ma'lula wa ba'dhuha mawjuda fi sahihain, ambazo kwamba amekiita fi al-ahadith shadhati al-marduda, kitu kama hicho. Kitabu muhimu sana hiki, nadhani tushakuishiria kazi na tushakunukuu baadhi ya maneno katika baadhi ya vikao. Wal-Bukhari nafsuhu, na Bukhari mwenyewe saraha biraddi hadithi turba, ameweka wazi kuiradi hadithi turba Almarwi, iliyopokelewa an Abi Huraira, kutoka Abu Huraira, fi Sahihi Muslim, katika Sahihi Muslim. Hadithu turba nadhani tuifahamu. Yani madai ya kwamba riwaya zote zilizoko katika Sahihi Bukhari Muslim sahihi ni madai ambayo kwamba hayawezekani, hayamkiniki, hayatekelezeki. Hayawezekani, hayapo, hayamkiniki, hayatekelezeki. Wacheni wasomee hadithu turba katika Sahihi Muslim. Kisha mtu yote mwenye akili, jamaa, nahnu nukhatibu al-aql wal uqala, sisi tuongea na akili na watu wenye akili. Ama watu wapumbavu wa kupiga makelele huku na huku, la, sisi hatuna muda nao. Aslan sisi hatuna haja kwamba tuwe na grupu la watu kubwa ambalo kwamba latukubali. Hapana. Kuna watu katika Qur'ani, mtu mmoja, inna Ibrahima kana umma. Kuna mtu mmoja tu katika jamii yawezekana, yani ni kama umma mzima wa watu, Sheikh. Kwa hivyo maregezo ya kuwa na grupu kubwa la watu lakini mazunde, hayaelewi lolote. Ukisema hivi Allah, Jumatano jamaa, leo ni Ijumaa, ya sawa, taswali Ijumaa. Sasa hawa na maana gani? Sisi tutaka akli. Kwa hivyo tutaka watu ambao kwamba tunaposema maneno, tunapotoa fikra fulani, wao wasikimbilie kupinga na kuchukua nao, mbona sisi hatujawahi kusikia? Kwani umesikia mangapi wewe? Ah, mimi sijawahi kuona kabisa. Wewe umeona mangapi toka uzaliwa? Umeona mambo yote? Ah, sijaona mambo yote. Basi ndio hili katika hayo ambayo kwamba hujayaona. Ah, sijawahi kusikia kabisa. Sasa wewe ndio kipimo? Nani wewe sasa? Ah, Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Sasa sikia hadithu turba katika Sahihu Muslim, hadithi nambari 2789, katika mlango babu ibtida'il khalq, asema baada ya sanad ndefu, asema an Abi Hurairata, kutoka kwa Abu Huraira. An Abi Hurairata, kutoka kwa Abu Huraira, qala, amesema akhadha Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam biyadihi, Mtume alishika mkono wangu. Abu Huraira asema Mtume aliushika mkono wake namna hii. Faqala, akanena khalaqa Allahu azza wa jalla, aliumba Mwenyezi Mungu mtukufu aturba, mtanga, yauma sabti, siku ya Jumamosi. Wa khalaqa fiha aljibala yauma alahad, na akaumba majabali siku ya Jumapili. Wa khalaqa ash-shajara yauma al-ithnain, na akaumba miti siku ya Jumatatu. Wa khalaqa al-makruha yawma thulatha, na akaumba mambo ambayo kwamba ya kuchukiza siku ya Jumanne. Wa khalaqa an-nura yawma al-arbi'a, nuru akaumba siku ya Jumatano. Wabatha fiha dawaba, na akatawanya siku hiyo Jumatano viumbe. Yawma al-khamisi, siku ya Alhamisi. Wabatha fiha dawaba yawma al-khamisi, viumbe akavitawanya siku ya Alhamisi. Wa khalaqa Adam, na akamuumba Adam alayhi salam baada al-asr, baada al-asiri min yawm al-juma, siku ya Ijumaa. Fi akhir al-khalqi, katika viumbe wa mwisho kabisa aliumba ni Adam. Wa fi akhir sa'atin min sa'ati al-juma, na katika saa ya mwisho katika saa ya Ijumaa. Fima baina al-asri ila al-layl, katika muda ulioko baina al-asiri mpaka usiku, ndio muda ambao kwamba alimuumba Adam. Hasa jamaa, angalia hadithi kama hii. Hasa hivi wewe utatukonvinsi vipi sisi tuikubali hadithi kama hii? Walaqad khalaqna as-samawati wal arda fi sittati ayyam. Mola Subhanahu wa Ta'ala yueleza katika Al-Qur'an Al-Karim kwamba ameumba mbingu na ardhi wama bainahuma, na vilivyomo baina yake. Tena katika aya yueleza hivyo fi sittati ayyam, katika siku sita. Aya zote za Qur'ani zaeleza kwamba uumbaji ulikuwa ni siku ngapi? Ni siku sita. Lakini mheshimiwa huyu Abu Huraira asema la, uumbaji ulikuwa ni siku saba. Sasa je, tufuate mazungumzo na silsila ya hizi stori za Abu Huraira ama tufuate Qur'an al-Karim? Na sisi tushaeleza kwamba habari yoyote yenye kukhalifiana na Qur'ani tupo kwa debe la taka. Sasa tunapokuja tukasema kwamba Abu Huraira alikuwa ni mudallis, baadhi ya jamaa hupiga kelele. Sisi hatusemi kwa hawa zetu tu, naqulu dhalika ala ilm, tusema hilo kwa sababu tushasoma na tushaelewa hayo. Sasa tena angalia hadithi ilivyokuja. Tena Yani imekuja ni hadithi ambayo kwamba ala wasfi, katika wasfu fulani, yani kuonyesha kwamba hakusahau kitu chochote, hata vile namna alivyomhadithia. Akhadha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam biyadi, mtume alinishika mkono hivi, ndo akaanza kuniambia. Unajua mtu ukitaka kumwambia kitu muhimu sana, huwa unamshika mkono hivi. Mwanangu njoo, unamshika mkono. Bwana wewe, unaanza kumuhusia, unamshika mkono. Maana hicho ni kitu muhimu. Sasa Abu Huraira asema kwamba sasa jamaa, mtume gani alioelezea hadithi? Mtume gani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam? Fala, hawezi kuelezea maneno kama haya, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam hasemi kitu cha kukhalifiana na Qur'an. Ama kama ni Mtume Paulo sawa, ama Mtume Muhammad la. Sasa utatuambia vipi tukubali riwaya kama ya Abu Huraira? Hadithi hii ni batil. Tena Abu Huraira asema alinishika mkono. Hakushika mkono wapi Abu Huraira ndugu yangu? Hadithi hii ni batil, khalifiana na Qur'an, umeipata wapi? Maana yake haya ni katika yale ambayo kwamba bila shaka wala raiba ameokota katika vitabu vya kale, katika Taurati iliyochakachuliwa. Na tushaeleza bwana, Abu Huraira katika watu ambao kwamba waliosoma kwa Ka'b al-Ahbar. Na Ka'b al-Ahbar yafahamika ni nani yeye? Yahudi mkubwa huyo ambao kwamba alijifanya kuslimu. Na Busr bin Sa'id, riwaya ambayo kwamba ipo katika Siyaru Alami Nubala ya Al-Imam Dhahabi, riwaya ambayo kwamba iko katika Al-Bidayah wa Nihaya cha Al-Imam Ibn Kathir na baki vitabu vingine. Asema Busr bin Sa'id. Busr bin Sa'id huyu ni katika Saadatu Tabi'in, ambao kwamba huyu alikuwa ni katika wanafunzi wa Abu Hurairah. Asema ittaqullaha wa tahaffadhu min alhadith fawallahi laqad ra'aytuna nujalisu Aba Hurairata fayuhaddithuna an rasulillahi yuhaddithuna an Ka'b thumma yaqumu fa asma'u ba'dha man kana ma'ana yaj'alu haditha rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam an Ka'b wa haditha Ka'b an rasulillah. Asema wallahi jamaa, mcheni Mwenyezi Mungu na mchunge sana kuhusiana na hizi hadithi. Asema wallahi tulikuwa tukiketi na Abu Huraira, mara tuhadithia hadithi za Mtume, tena atuchanganyia na ngano za Ka'b al-Ahbar. Unajua zamani walikuwa hawaandiki, wategemea hifadhi zao. Asema kisha Abu Huraira yuondoka. Akishaondoka, mara katika baadhi ya wanafunzi tuliokuwa nao tukisoma kwa Abu Huraira, namsikia yaj'alu haditha Rasulillah an Ka'b, afanya hadithi ya Mtume ni mazungumzo ya Ka'b, haditha Ka'b an Rasulillah, na yale maneno ya Ka'b afanye maneno ya Mtume. Kwa hivyo kuanzia hapo sasa ndio Israiliyati zikaingia katika nini? Katika al-fikru al-islami. Kwa hivyo kupitia maneno kama haya tunaona kwamba kumbe ziko hadithi leo ambazo kwamba twazizania kwamba ni hadithi za Mtume, kumbe uhalisia wake si hadithi za Mtume, ni maneno ya nani? Ya Ka'b al-Ahbari ambayo kwamba ameokota kutoka katika nini? Kutoka katika Taurati ambayo kwamba iliyochakachuliwa. Na ziko hadithi zingine ambazo kwamba tunajua ni katika Israiliyati, kumbe ni hadithi za Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sasa haya hawezi kuelewa isipokuwa mtu ambaye kwamba mwenye kupekua vitabu sawa sawa. Haya hawezi kuelewa mtu ambaye kwamba bado ana akili za kimadrasa, bado hana akili za kitafiti, hawezi kuelewa mpaka afe. Kwa hivyo hadithi turba ndo hii, maana mara nyingine huishiria tu katika baadhi ya vikao, hadithi turba ni batil, hadithi turba, Maulana, hadithi turba ni ipi? Hadithi turba ndo hii tuliokusomea. Kwa hivyo Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Wal Bukhari nafsuhu, na Imam Bukhari mwenyewe صرح برد حديث تربة المروي عن أبي هريرة في صحيح مسلم حيث قال في تاريخه, ameweka wazi kabisa kuradi hadithi turba iliyopokelewa kutoka kwa Abu Huraira ambayo kwamba iko katika Muslim. Asema al-Imam al-Bukhari katika Tarikh al-Kabir mujallad wa kwanza sahifa 313, asema akizungumzia hiyo riwaya, khalaqa Allahu turbata yawm as-sabt, yani hadithi ambayo kwamba yasema kwamba Mwenyezi Mungu aliumba mtanga siku ya Jumamosi. Waqala ba'dhum, na baadhi ya ulama wamesema an Abi Huraira, hadithi mpokelewa kutoka kwa Abu Huraira, an Ka'b, kutoka kwa Ka'b, wa huwa asahhu. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Wa huwa asahhu, na maneno haya ya kusema riwaya hii ya hadithi turba kwamba imepokelewa kutoka kwa Abu Huraira na Abu Huraira ameokota kutoka kwa Abu al-Ahbar, asema wa huwa asahhu, hii ndiyo sahihi zaidi, kwa maana riwaya hii ni mauqufu na ala Ka'b al-Ahbar, riwaya hii sio marfu. Sah. Kwa hivyo asema waliosema riwaya hii imeokotwa kutoka kwa Ka'b al-Ahbar, asema hiyo ndio sahihi zaidi. Ay annahu min al-israiliyat, akusudia kwamba riwaya hii ni katika ngano za kibanu Israeli, si maneno ya Mtume. Wa ashara al-Bukhari, na ameashiria al-Imam al-Bukhari fi iddati mawadhi'a, katika sehemu nyingi, min sahihihi, katika sahihi yake, ila anna ba'd al-ahadithi, kwamba baadhi al-ahadithi al-marwiya fihi, baadhi ya hadithi zilizopokelewa ndani ya Bukhari, Al-asahu, kauli sahihi zaidi, waqfuha ni kuzisimamisha. Ukisema hadith mawquf, yani hadithi iliyosimamishwa kwa sahaba, yani hadithi iliyotegemezwa kwa sahaba. Kwa hivyo ameweka wazi al-Imam al-Bukhari katika sahihi yake kwamba baadhi ya hadithi al-asah waqfu, kwamba si maneno ya Mtume ndio sahihi zaidi. Ka hadithi kama hadithi ambayo kwamba iko katika nambari 6556 ambayo kwamba asema idha altaqa almuslimani bisayfayhima, ila hadithi ambayo kwamba wakutana Waislamu wawili kwa upanga wao, falqatil walmaktulu fi nar, aloua na alouawa motoni, mpaka mwisho wa riwaya. Ay annaha laysat min kalami nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam, akusudia akisema kwamba hadithi al-asahu fihi alwaqf, kwamba sahihi zaidi ni hadithi ni mawquf, maana yake si maneno ya Mtume. Faqala, akasema walam yarfa'uhu Sufyanu an Mansur, Al-Imam Sufyan ibn Uyayna au Sufyan Thauri kutoka kwa Al-Mansur, lam yarfa'uhu, hakuinua na kuitegemeza kwa Mtume. Maana yake nini? Maana yake ni mawquf. Na hadithi taban ya tuhitaji maneno mengi na tuhitaji baadhi ya tafsilat insha Allah taala. Maneno kama hayo na fafanuzi kama hizo tutazitoa katika kikao au chikamba chenye kufuata, sababu muda umeisha. Wallahu yaqulu alhaqa wa huwa yahdi sabil. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.